Habari, video yetu ya leo tutajifunza jinsi ya kupika kalmati. Kalmati rahisi sana na mahitaji yetu ndo haya yanayoonekana hapo. Kwenye bakuli tutaweka unga vikombe viwili, tutaweka sukari vijiko viwili vya chai na tutaweka hamira vijiko viwili vya chakula. Tutaweka mtindi nusu kikombe, kisha tutaweka maji nusu kikombe na kuchanganya na mkono. Mimi natumia mkono, nimevaa gloves hapo kama unavyoona, lakini unaweza whisk ya kuchanganyia au pia mwiko, chochote. Mimi nimeamua kutumia mkono kwa sababu najua hivyo itakuwa rahisi zaidi. Pia unaweza ukaanza kuweka maji kidogo kidogo na kuendelea mpaka utakapoona maji yanatosha, basi utaacha. Kwa kama hivyo unavyoona unga wetu, naendelea kuchanganya na mkono vizuri mpaka nihakikishe unga wote umeisha na mchanganyiko umelainika vizuri. Kama hivyo unavyoona tayari ushalainika, nitafunika kwa muda kidogo mpaka utakapoumuka. Inategemea inaweza kuwa nusu saa ama zaidi. Angalia unga wako mara kwa mara, usiumuke sana. Huku tukisubiri basi tutaanza kutengeneza sukari ya juu ambayo ni shira. Tutaweka sukari nusu kikombe kwenye sufuria. Tutaweka maji pia nusu kikombe. Tutaweka iliki kiasi ulichonacho ama kiasi utakachopenda. Mimi nimetumia iliki kijiko kimoja ya maganda, nimeiponda kama hivyo unavyoona. Basi nitachanganya kwenye maji yetu na sukari. Kishaweka basi tawasha jiko. Kabla hapo nilikuwa sijawasha jiko, nilikuwa naweka tu vitu. Kwa hiyo nitawasha jiko hapo na nitaanza kukoroga. Usiache bila kukoroga maana itashikana, kwa yaani itaungua kama. Kwa hiyo nitaanza kukoroga kama hivyo, nitaiacha jikoni kwa moto wa kawaida kwa kama dakika 5-4. Sukari yote ikishayeyuka kama hivyo, basi nitaiacha ili ichemke kwa dakika 4 mpaka 5. Kwa kama hivyo inachemka, na nikiangalia kama baada ya dakika 5 hivyo naona kama uzito wake unafaa. Haitakiwi kuwa nzito sana kwa sababu hii sio sukari ya visheti, ni sukari kwa ajili ya kaimati, kwa hiyo inafaa tu iwe laini unavyoweka kwenye kalmati zetu. Kwa hivyo nitaiweka pembeni ili ipoe, kwa sababu tunafaa tutumie ikiwa imepoa. Na nitaangalia unga wangu kama hivyo unavyoona umeshaumuka. Basi nitafanya maandalizi kwa ajili ya kuanza kukaanga kalmati zangu. Kama hivyo unavyoona, natumia kijiko hiki nakiweka kwenye mafuta ya baridi. Alafu naweka unga wangu mkononi kama hivyo unavyoona. Natumia kijiko hiki kukata. Sababu ya kuweka kwenye mafuta ni ili kijiko kiteleze, yani unga uweze kuteleza kwenye kijiko ninapokata na ninapoenda kudondosha kwenye mafuta. Kwa hiyo nitaendelea na zoezi hili mpaka nitakapomaliza unga wote. Na hapa basi nitaanza kuzigeuza kwa sababu kama unavyoona kamati ni ndogo ndogo sana. Kwa hiyo napasa kuzigeuza mara kwa mara ili zote ziweze kupata rangi, yani ziweze kuiva. Kwa hiyo nitaendelea kama hivyo unavyoona. Usijaze sana kwenye mafuta kwa sababu zitakosa nafasi ya kuiva vizuri. Kwa kama hivi basi nitaanza kugeuza kalmati ili ziweze kuiva kwa pamoja zote. Na kwa kuwa ni ndogo ndogo sana haziwezi kugeuka, yani kuhamishia upande mwingine. Kwa hiyo ndo maana kama unavyoona nazigeuza na kuwa napitisha kijiko mara kwa mara ili ziweze kuiva. Yaani hiyo ndo njia pekee ya kufanya ziweze kuiva Pande zote kama hivi unavyoona. Kwa nitaendelea na nitakapoona kwamba rangi yake imetosha kama hivyo, basi nitazitoa zote na nitarudia zoezi hili mpaka unga wangu wote utakapoisha. Na kama unavyoona basi nitazitoa kwenye mafuta zote. Baadaye nitaacha mafuta yachemke kidogo, alafu nitazirudisha tena ili sasa hapa tunatafuta rangi, maana pale mwanzo tulikuwa kama tunaanza kupika, kwa hapa tunamalizia. Kwa kama hivyo nishazitoa, na hii ndio sukari yetu tuliotengeneza mwanzo. Kama unavyoona ishapoa, nitaweka kwenye kalmati. Kwa hiyo inabidi uchague either kalmati zikiwa za moto basi sukari iwe ya baridi, kama sukari ikiwa ya moto basi kalmati ziwe za baridi. Kama hivyo, kwa nitachanganya ili sukari iweze kuingia ndani. Kama unapokumbuka tuliweka sukari kidogo, yani vijiko viwili vya chai tu kwa ajili ya ladha. Kwa hiyo hii sukari ndio inafaa inyonywe na hizi kalmati mpaka ingie ndani, yani kwa hiyo kalmati ziwe na ladha nzuri. Na kama hivyo unavyoona basi zipo tayari kwa kuliwa. Nzuri, zina mvuto na unaweza kujaribu. Na tukutane kwenye comment uniambie zako zimetoka vipi na ulizi.